السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدي النبي صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، اتقوا الله تعالى وابذلوا من أسباب الفوز برحمته، واحذروا من أسباب سخطه وعقابه. روى مسلم في صحيحه عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال: حدثني رسول الله صلى الله عليه وسلم بأربع كلمات، فقال: لعن الله من ذبح لغير الله، ولعن الله من لعن والديه، ولعن الله من آوى محدثا، ولعن الله من غير منار الأرض. Enyi waja wa Allah, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala na fanyeni juhudi kupata mafanikio na rehema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na chukueni tahadhari juu ya hasira na ghadhabu na adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Amepokea al-Imamu Muslim katika sahihi yake kutoka kwa Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, anasema alimsimulia Mtume sallallahu alayhi wasallama maneno manne au ibara nne, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemlaani yule ambaye anayechinja kwa ajili ya asiyekuwa yeye Allah subhanahu. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala amemlaani yule ambaye anayewalaani wazazi wake. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala amemlaani yule ambaye anampa hifadhi muovu. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala amemlaani yule ambaye anayebadilisha mipaka ya ardhi. Ibara hizi nne ni ibara nyingi sana kwa muda wetu huu. Kwa hiyo tutajikita zaidi katika ibara ya tatu kwa mpangilio wa hadithi tuliyoisoma. Tuishi kwenye kipengele cha tatu ambacho Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, la'ana Allahu man awa muhditha. Allah subhanahu wa ta'ala amemlaani yule ambaye anayempa hifadhi muhditha. Wanawazuoni wakitafsiri maneno haya wanasema almuhdith ni nani? Ni fasid, ni yule ambaye ni fisadi. Almuhdith huwa almujrim, ni jambazi. Almuhdith huwa qati'u at-tariq, ni mporaji. Almuhdith as-sariq, kwamba ni mwizi, tapeli.
Na mfano wa wale ambao wana sifa mbaya kama hawa niliowataja, hawa wanaingia almuhdith, wanaingia katika kalima hii ya almuhdith. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kumpa hifadhi, maana yake nini? Kumpa hifadhi muovu, jambazi, mwizi, tapeli na wa mfano wao ni kukaa naye nyumbani au kumpa mbinu za kufanya ule uovu wake anaofanya, au mtu kuwa anajua habari zake kwamba huyu bwana anafanya maovu na akanyamaza, na watu wanaulizana ni nani anaifanya haya, akamfichia siri, huyo anahesabika kadhalika amempa hifadhi muovu. Au yule ambaye ana cheo na nafasi katika jamii, zikaletwa zile kesi za muovu huyo kwake yeye aamue, na akawa anamkingia kifua ili aliyedhulumiwa asipewe haki yake na huyu muovu aonekane yuko sawasawa. Na haya tuko nayo katika jamii zetu, karibu maeneo mengi ambayo tunaishi maisha yetu leo hii. Kuna baadhi ya watu wamekuwa hawakamatwi, kuna baadhi ya watu wamekuwa hawaguswi, na jamii inafahamu na viongozi wanajua maeneo hayo kwamba fulani ni mwizi, fulani ni jambazi, fulani ni muharibifu, fulani fulani anaharibu miundombinu ya eneo letu. Zikawepo sababu nyingi, lakini huenda ni kwa sababu bwana ni mzawa. Kwa hiyo kesi ikipelekwa kwa anayetakiwa kuchukua hatua, anapata gagaziko kwa sababu kijana ni mzawa, au anatokea familia maarufu, au anatokea familia ya wenye pesa, au anatokea familia ya watu wenye vyeo serikalini. Watu wakawa wanapata kigugumizi cha namna ya kumchukulia hatua mwovu huyu ndani ya jamii kwa sababu kama hizi. Ndugu zangu katika imani, dini ya Kiislamu haikuangalia nasab, haikuangalia cheo, haikuangalia nafasi wala uzawa. Watu wachukue hatua anapotokea muovu ndani ya jamii ya watu hao, sawasawa atakuwa ni mmoja au ni kikundi cha watu. Mara ngapi unapita mitaani unakuta vikundi vya wavuta bangi, vijana wanavuta bangi, na hawa wanaingia katika waovu kwa sababu ni sababu ya kupoteza kizazi cha watoto wanaozaliwa, wakawakuta hawa ni wavuta bangi na wabuya unga, na jamii imekaa kimya. Ndugu zangu katika imani, yawezekana maisha magumu tunayopitia, yawezekana changamoto mbalimbali za kimaisha, maradhi na majanga mbalimbali yanatokana na kukalia kimya mambo kama haya na kuwapa hifadhi waovu. Na hii ni tahadhari ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia sisi kwamba amelaaniwa yoyote ambaye kwamba anampa hifadhi muovu, akamtetea, akamfichia siri na kumuonesha mbinu za kuendea uovu wake. Na wahanga wakubwa maskini katika mazingira kama haya wamekuwa ni wageni. Ima atapokelewa mgeni kwa kuibiwa na kuporwa na mfano wake, au atashindwa kupata haki yake kwa sababu amehamia eneo hilo, sio mzawa, ikawa anazungushwa tu kwa sababu ya ugeni wake wa eneo hilo. Watu wakabeba nembo ya uzawa kwamba ni sababu ya kuficha maovu. Tutajibu nini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Tuko wapi na maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba tusaidiane katika kheri na wala tusaidiane katika uadui na madhambi? Allah subhanahu anasema katika Maida, wataawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni katika wema na ucha Mungu, wala taawanu ala alithmi wal udwan, wala msisaidiane katika madhambi na uadui. Muovu apewe hifadhi. Ndugu zangu katika imani, tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala. Ile jamii ambayo inapawa na nafasi ya kuondoa maovu na kuwabainisha waovu, iwabainishe. Viongozi wenye nafasi Watu wenye mashuhuri, wenye kauli katika jamii zao, chukueni hatua kuhakikisha waovu wanaripotiwa, ikiwezekana wahamishwe miji, waondoke waende miji mingine. Kwa nini walete balbala katika jamii za watu? Tuishi na kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala taawanu ala al-ithmi wal-udwan, wala msaidiane katika madhambi na uadui. Kadhalika katika yale ambayo yanaingia kumhifadhi muovu, ahlul ilmi wanasema inaingia kadhalika kwa yule ambaye yawezekana akawa anamuasi Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya bid'a mbalimbali, ikawa kuna baadhi ya Waislamu wanawapa support ahlul bid'a kwenye bid'a zao, watu wanawapa pesa, wanawasaidia kwenye bid'a zao, au vikundi mbalimbali au fikra mbalimbali, watu wakawa wanafanya damu na kuwasaidia mali waweze kuendelea katika yale maovu yao. Hii inahesabika kadhalika amelaaniwa yule ambaye atakayewapa hifadhi na kuwasaidia watu hawa, kwani ni kuwasaidia katika maasi, kuwasaidia katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Turejee kwa Allah jalla fi'ala, tuchukue hatua kwa wale ambao wana uwezo wa kuchukua hatua, na wale wenye nafasi na jamii ambayo ina uwezo wa kuondoa munkar na hawa waovu, ili tusikutane na hasira za Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ibadallah, unaposikia neno laana usidhani ni kitu kidogo ndugu yangu katika imani. Ukisikia Allah subhanahu wa ta'ala amemlaani mtu, maana yake amemweka mbali na rehema zake na amemtimua katika pepo yake, na hatapata rehema ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hawezi kufanikiwa katika maisha yake, na maisha yake yatakuwa ni ya dhiki na tabu na majanga, kwa sababu ile rehema ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyokuwa juu yake Allah subhanahu wa ta'ala kaishaiondoa kutokana na maovu aliyoyafanya, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akamlaani. Kwa jamii ambayo ina wahifadhi waovu kamwe haiwezi kuendelea. Yawezekana huwezi kuona kwa macho ya kawaida, lakini majanga na matatizo yanayowakuta jamii hiyo au mtu mmoja mmoja ni kwa sababu ya kuwahifadhi waovu. Laana ya Allah subhanahu wa ta'ala haiwezi kumwacha mtu salama, bali Allah subhanahu wa ta'ala anaposema kwenye Qur'ani kwamba amemlaani, au Mtume sallallahu alaihi wasallam anaposema Allah amemlaani mja fulani au watu fulani, maana yake amewachukia na amewaghadhibikia na hawapendi kabisa. Na yoyote ambaye amechukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala ana nini kama sio kuangamia? Katika Taha Allah subhanahu wa ta'ala anasema, waman yahlil alayhi ghadabi faqad ghawa, na yoyote ambaye kwamba ameshukiwa na ghadhabu yangu na chuki yangu juu yake, faqad ghawa, ameangamia. Ukisikia laana sio jambo la mchezo ndugu zangu katika imani, tuchukue hatua. Tunashindwaje na watu wachache katika jamii zetu wakaleta usumbufu, na watu wapo wana nguvu na wenye tabia za maneno ya uzawa waachane nayo. Muislamu wa sawasawa hawezi kujivunia uzawa. Uzawa ni nini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Unaujua uzawa kuliko Makuraish? Unaujua uzawa kuliko amri yake Mtume sallallahu alayhi wasallam? Ilipoletwa kesi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ya yule mama wa Quraish aliyeiba anatakiwa akatwe mkono, Makuraish wanamtuma Usama aende kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amuombee kwamba asikatwe mkono. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambiaje? Akajua hii ni mbinu ya watu wanataka asamehewe huyu bwana. Atashfa fi hadi min hududillah, unamkingia kifua kwenye amri na hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema laiti kama angekuwa ni Fatima mwanangu ameiba ningekata mkono wake. Watu waige viongozi Wa serikali za mitaa, viongozi wa kata, wilaya na mfano wake, na wenye nafasi kwenye jamii. Hakuna kuangalia uzawa, hakuna kuangalia kabila wala rangi. Linapokuja suala la kuondoa uovu, watu wachukue hatua. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Nisaa, waman yal'anillahu falan tajida lahu nasira, na yoyote ambaye kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemlaani huwezi kupata wa kumnusuru, ni mtu wa kuangamia na hakuna atakayeziwia. Bali Bani Israel katika Maida Allah subhanahu wa ta'ala anasema, lu'ina alladhina kafaru min bani Israil ala lisani Daudi wa Isa ibn Maryam, wamelaaniwa waliokufuru katika Bani Israil kupitia da'wa na lugha na ulimi wa Daudi na Isa ibn Maryam. Dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Kwa nini? Ni kwa sababu walikuwa wakifanya maasi na wanachupa mipaka katika maasi yao. Allah anasema kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, sababu ya wao kulaaniwa na kutolewa kwenye rahma za Allah subhanahu wa ta'ala na kufukuzwa katika namba ya wale watu wa peponi, walikuwa hawakatazi maovu bali wanayafanya. Turejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala na tusiwape nafasi waovu katika jamii zetu, na tuhakikishe kila mmoja kwa nafasi yake anasimama na kukemea uovu ambao baadhi ya maeneo wakati mwingine umekwisha, sasa unaanza kurudi. Na wakati mwingine waovu wanakuwa wanaangalia zile tawala zinavyobadilika, mtawala akiwa hivi anawakomesha, anakuja mwingine, wanarudia. Ndugu yangu katika imani, kama kuna muovu namjua, mripoti katika vyombo husika aweze kuchukuliwa hatua, na wale ambao wana mansibu na nafasi warejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, warudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala na mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala kuhusiana na hawa waovu. Tumalizie kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallama aliyosema, la'ana Allahu man awa muhditha. Allah subhanahu wa ta'ala amemlaani yule ambaye anampa hifadhi muovu. Allahumma ihdina fi man hadait wa afina fi man afait. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin. Sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.